Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Mko salama?
Muri amahoro?
Mko salama?
Muri amahoro?
Utukufu apewe Bwana.
Icyubahiro ni icya Yesu.
Je, kuna mmoja anaweza akapenda kumsikiliza Yesu leo?
Mbega hari uwo kunda kumviriza Yesu uno munsi?
Kuna mmoja anaweza kutaka kumsikia Bwana?
Hari ushaka kumviriza Yesu?
Kuna mmoja anaweza kutaka kujaribu kutembea na Yesu Kristo leo?
Hari umwe ashobora kugerageza kugera na Yesu Kristo uno munsi?
Bwana Yesu akubariki.
Umwami Yesu aguhezagire.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza uja mu ijuru.
Naomba kijana mmoja Emedi kama yuko hapo aje kwanza.
Ndasavye umusore witwa Ehemedi nimba ari ngahaze kumbe ntaraza.
Bwana Yesu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi huyu anaitwa Emedi.
Uyitwa Ehemedi,
Niliyazungumza mwenyewe, lakini atushuhudie kazi aliipataje, ilikuwaje. Mwenyewe atuambie
ariko reka vyivugire wenyene ingene akazi yakarose.
ilikuwaje.
Byagenze gute?
Ilitoka hapa na baadaye akaenda na kazi ilikuwaje na akapata kazi vipi.
Ati yavuye ngaha aragenda, mbega akazi yakarose gute?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu nashimwe.
Nashukuru sana Bwana Yesu Kristo
Ndashimye cyane Umwami Yesu Kristo
kwa kuniwezesha tena kusimama mbele ya kanisa lake.
kunshoboza guhagarara ugira kandi imbere y'ishengero ryiwe.
Nilitamani sana kusimama mbele yake ili kumshukuru
Naripfuje cyane guhagarara imbere yiwe ndamushima
kwa matendo yake makubwa ambayo amenitendea.
ku bihambaye bikomeye yankoreye.
Nilikuwa niko hapa, nilikuwa sina na kazi.
Nari mbaye ngaha atakazi mfise,
Kwanza nilikuwa niko nasoma nikamaliza.
nabaye ngaha ndi umunyeshure, hanyuma ndarangiza amashure.
Wakati namaliza masomo
Maze kurangiza amashure,
ilibidi nipate muda wa kujiombea.
byabaye ngombwa kugira ngo mfata akaryo nisengere.
Nilikuwa nakuja na nalala pale,
Nahora nza nkaryama ngaho,
najiombea mimi mwenyewe
nisengera ku bwanje
ili Bwana aniwezeshe.
kugira ngo Yesu anshoboze.
Na wakati nimeenda Kongo,
Rero maze kugenda muri Kongo,
avant kwanza ya kwenda nilionana na Papa Pasteur,
imbere yo kugenda narabonanye na Papa Pasteur,
ndio, na yeye amenisaidia kwa maombi, amenipatia mastis kwa maana naweza nikajishika nikiwa huku Kongo.
nawe yaramfashije masengesho, arampa impanuro ingene ndi bubyifatemo maze gushika muri Kongo.
Na wakati sasa nafika ku Kongo nilikuwa nisha postule, yani naweza nikasema kazi imetoka, yani nimefika kule kazi ilikuwa iko kama iko nanichunga.
Nari namaze kupostira online, hanyuma rero nshitse hariya muri Kongo ni nkuko ako kazi ari jewe kari karindiriye.
Na wakati nimeenda kule nimefika tu wananiita nende nikapasie test.
Rero maze gushika hariya ndahamagagwa kugira ngo nkore ico kibazo.
Wakati nimefika kupasie test, yani tulikuwa watu wengi sana, wengi kabisa.
Igihe nahamagagwa gukora ico kibazo twari abantu benshi cyane by'ukuri.
Ila mimi kufika tu hapo katika hiyo sala ya kufanyizia test, nimetumia yani mbinu zote ambazo tulikuwa tunafundishwa ya ulimwengu wa roho,
Rero maze gushika muri aho hantu canke muri sare twari bukoreremo ico kibazo, nakoresheje strategy zose twigishije ku vyerekeye isi y'impwemu.
na nilikuwa na matumaini sana, yani nilikuwa najiamini, najua kwamba kufuatana na hayo mafundisho nikiaplike Yesu atanitendea muujiza.
Aha muri jewe narizera yuko bivanye n'izo nyigisho twigishijwe zerekeye isi y'impwemu ninazikorerako noneho ndabona igitangaza.
Na wakati nimepase test, ilipita siku mbili tu nasikia wananiita nende nifanye interview.
Rero maze gukora ico kibazo, Ahaheze iminsi 2 numva telefone irandondera kugira ngo nze gukora interview.
Nilifanya interview, natoka interview, niko na interview pale, ye mwenyewe ameniambia kama umeshapita. Yani
Maze gukora interview aho nyene baciye bambara yuko namaze kumenya ico kibazo.
sikuwa natumia nguvu, sikuwa natumia, yani sikuwa najitracasser, nilikuwa najua tu Yesu yeye mwenyewe kisha ame autoriser niende Kongo, amebifanya naanja test pa kufikia kwa interview, nikajua tu yeye atabifanya paka mwisho.
Nukuri jewe ntabwo nari mpangayitse, ariko nari nzi yuko bivanye n'ingene navuye ngaha nsengewe, nari nzi yuko ibintu bitegerezwa kugenda neza.
Wamenichukua hapo wanipeleka Lubumbashi.
Noneho baranjana i Lubumbashi.
Na wakati nimefika Lubumbashi ilikuwa tena ni kupasser ma test pendant moi, kila siku test, na hiyo test il faut kuwe côté, kisha hapo il faut tena kufanya interview ingine, kisha hapo tena il faut jury. Donc tout ça, yani nilikuwa najiuliza mimi naweza nikafikia aje huko kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, hata hivi mimi mwenyewe singeweza.
Rero maze gushika i Lubumbashi, nukuri harabaye urukurikirane rw'ibibazo rw'ama interview, ku buryo nakomeje kwibaza jewe ku bw'ubwenge bwanje, nukuri ivyo ntabwo noshobora, ariko Yesu niwe ari bushobozi.
Ila nilikuwa namtumainia Bwana kila test, kila nini yote nilikuwa namwomba Bwana anisaidie, aniwezeshe.
Ari
Gisi amenitoa Kalemi kunipeleka Lubumbashi, ye mwenyewe abifanye gisi anataka.
Nukuri nari nizigiye Uhoraho mu ntambuko zose, mu ma étapes atandukanye. Nukuri nari nashize imbere Yesu, kanasinda niwe yari yanshikanye i Lubumbashi.
Na ni hapo wakati wanaleta resultat final après jury, tulikuwa yani nilikuwa naogopa département ambayo walikuwa na wanataka kunitia ndani, kwa sababu nilikuwa najiuliza yani ni vitu vyenye na mimi abiendani katika ile département. Sasa hiyo hiyo département nilikuwa naogopa, sisi wote tulikuwa tunaiogopa hiyo, na njoo huko tena wakanifanya nikaenda huko.
None hariho département yari itinyitse, ntabwo ari jewe gusa nayitinya, n'abandi barayitinya. Jury imaze gukorana noneho mbadezinye kugenda muri iyo département.
Ila Bwana Yesu amenisaidia, ni muujiza sana. Yani nikianza kuvifasiria hivi, yani unaweza kuviona kama normal, mais byangu bilikuwa biko naenda automatiquement, donc biko na jiseti bio byenyewe bila nguvu yangu, bila nini, bimeenda tu vile mpaka nimejikuta niko katika kazi.
Ndiko ndi
Hakukuwa intervention ya mtu yeyote, kama mtu unamaliza masomo il faut mtu njoo akuconnecte wala nini wala nini. Imekuwa tu ni Yesu yeye peke ndio ameniwezesha nimefikia mpaka hapa nilipo.
Amen. Nukuri ingene vyikora byo nyene ivyo vyikora, nukuri nta n'umwana w'umuntu yashizemo ikiganza, ariko ni Yesu wenyene yikoreye.
Nashukuru sana kwa hiyo, ni muujiza mkubwa ambao amenitendea na nitaendelea kumshukuru katika yote ananifanyia.
Ndashimye Yesu kubw'ivyo, ni igitangaza gikomeye
Asante sana.
Amen.
kandi nzokomeza ndamushima.
Bwana Yesu ambariki.
Umwami Yesu amuheze.
Na amefanya kama wote wangekuwa wanazungumza hivyo ilikuwa bora kabisa.
Ari aba bose bagana gutyo
Sijui kama mmeelewa. Mumeelewa?
byobaye vyiza cyane. Sinzi ko mwatahuye.
Mumeelewa? Bwana ambariki sana sana sana.
Umwami Yesu amuhezagire.
Ukafanya hivyo na huko nako kwenda. Ukamtie Yesu mbele.
Ubikore gutyo niyo ugiye kugenda.
Ndiyo. Kwa Yesu. Uwezo kutoka kwa Yesu. Moto wa Yesu Kristo ukakuzingire maisha yako yote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza uja mwisho.
Sikiliza.
Umviriza.
Sikiliza binti.
Umviriza mwigeme.
Kama hauko tayari kutawaliwa usiolewi.
Nimba utiteguye kuganzwa nturongorwe.
Narudia.
Reka nsubire.
Kama hauko tayari kutawaliwa usiolewi.
Nimba utiteguye kuganzwa nturongorwe.
Kama hauko tayari kuwa chini ya mwanaume usiolewi.
Nimba utiteguye kuba munsi iyo y'ibirenge by'umugabo wawe nturongorwe.
Vinginevyo itakuwa ni falme mbili ndani ya nyumba moja.
Atari uko Buzoba ari ubwami bubiri mu nzu imwe.
Narudia tena.
Reka nsubiremo.
Kama hauko tayari kutawaliwa usiolewe.
Nimba utiteguye kuganzwa nturongorwe.
Narudia tena.
Reka nsubiremo.
Kama hauko tayari kutawaliwa usiolewi.
Nimba utiteguye kuganzwa nturongorwe.
Kama hauko tayari kutawaliwa na mawazo ya kuolewa, futa kichwani mwako.
Nimba utiteguye kuganzwa n'ivyiyumviro byo kurongogwa, bihanagure mu mutwe wawe.
Toa akilini mwako. Kama hauko tayari kutawaliwa.
Bihanagure mu mutwe wawe. Nimba utiteguye
Asili ya mwenye kuolewa anatawaliwa na mume wake ambaye ndio kichwa.
kuganzwa. Aha, uri burongo wese ni ngombwa aganzwe n'umugabo wewe ari we mutwe.
Kichwa kikitolewa, kiwiliwili kinatembea.
Mbega umutwe ukuweho umubiri wogendagenda.
Ndiyo maana nakushauri, kama hauko tayari kutawaliwa,
Nico gituma naguha, nimba utiteguye kuganzwa,
futa mawazo ya kuolewa na usiolewi.
futa ivyiyumviro byo kurongoka nturongogwe.
Kuna mmoja anaelewa?
Mbega hari umwe ariko
Kama hauko tayari kutawaliwa, usikubali kuolewa.
nimba utiteguye kuganzwa ntiwemere kurongogwa.
Na kama umeolewa, ondoka mapema kwa hiyo ujumba, maana hauko tayari kutawaliwa.
Kandi nimba urongowe naho genda hakiri kare, kuko genda hakiri kare kuko ntibibereye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asili ya mwanamke ni yeye anayetawaliwa na mwanaume. Lakini unasikia,
Akamere akumugore nuwuri buganzwe n'umugabo.
lakini unasema nusu nusu.
Mugabo akavuga ngo
Baada ya kuolewa sasa nyumba ni ya mwanamke.
inyuma yo kurongogwa ngo inzu ngo ni umugore.
Ni kweli nyumba ni ya mwanamke, lakini masahani, kitanda, godoro, vyombo vyote vya ndani, kabati, TV, nini, viti ni vya mwanaume.
Nivyo, inzu ni umugore, ariko amasahani, igitanda, matera, ibikoresho byose, akabati, ibiki, intebe, ni iby'umugabo, niwe yabiguze.
Kuna mmoja anaelewa?
Mbega hari umwe ariko atahu?
Narudia tena.
Reka nsubiremo.
Ni kweli nyumba ni ya mwanamke,
Nivyo, inzu ni umugore,
lakini venye kuwa ndani ya nyumba ni vya mwanaume.
ariko ibiri muri iyo nzu ni iby'umugabo.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Je, kuna mmoja anaelewa?
Mbega hari umwe ariko atahura?
Unasikia mtu anasema asea mimi na mimi.
Uku mubona kaba ngo nanje,
Sio kwamba tu ni yeye tu, na mimi.
siwe gusa, nanje
Na mimi. Ni mtawala msaidizi.
nduganza w'umufasha.
Chunga vizuri.
Aha,
Hauko mtawala msaidizi.
ntabwo uruganza afasha.
Narudia tena, hauko mtawala msaidizi.
Reka nsubiremo. Ntuganza kandi ntufasha. Nturuganza afasha. Nturuganza afasha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza uca mwisho.
Narudia, kama hauko tayari kutawaliwa, usiolewi.
Reka nsubiremo. Nimba utiteguye kuganzwa nturongogwe.
Ujumba hautakusaidia kitu.
Ntaco uzofashwa.
Hautakusaidia.
Ntaco uzofashwa.
Nataka uelewe kitu.
Shaka yuko utahura ikintu.
Nataka uelewe zaidi, kwa undani zaidi.
Shaka utahure mu buryo bwiyaguye.
Wakati umeolewa,
Igihe warongowe
ukiwa chini ya kiongozi, uko chini ya mume wako, unakubali kutawaliwa, kila atakachokwambia ni hicho utakachokifanya, kiwe kizuri wala kibaya.
uri munsi y'ibirenge by'umugabo wawe, ukemera ukaganzwa, ico ari ukore cyose, ari ico uri bukore, ari kibi cyangwa cyiza.
Kivyako utaona ni kibaya, lakini kumbe ndo yeye anaona kizuri kwako.
Wewe kuri wewe ushobora kubona ko ari kibi, ariko kuri we kaba cyiza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza uja mwisho.
Wewe yule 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 na mimi tunapenda kuolewa na Kristo.
Wewe nuriya nuriya nanje, turifuza kurongorwa na Kristo,
Na tunasema nyumba ni zetu.
kandi tukavuga yuko inzu ari izacu.
Ni kweli hii kiwiliwili ni chetu sisi.
Ego nivyo, uyu mubiri ni wacu, uyu mubiri ni wacu,
Kiwiliwili ni chetu. Lakini vyote vya ndani ni vya Kristo.
ariko ibiri muri uyu mubiri ni bya Yesu Kristo.
Kwa hiyo lazima tumkubalie Kristo atutawale yeye.
Ni ngomba rero twemere Yesu Kristo ko atuganza.
Kile anachokuambia kufanya ufanye.
Ico ari bukubare cyose ukore, ukore.
Kwenye anakuambia kwenda nenda.
Aho akubare kugenda bari hugenda.
Usikubali kujitawala mwenyewe.
Ntiwiganze wenyene.
Usijiongozi mwenyewe.
Ntiwirongore ubwawe.
Usifanye venye unapenda.
Ntukore ibyo wishakiye.
Mwambie Kristo ambaye ndio mume wako, yeye ndo akuongoze, maana atakuongoza katika njia nzuri.
Mubarire Yesu ari wo mugabo wawe, we aba ari wakurongora, kuko ari bukurongorere mu nzira nziza.
Vinginevyo unapoteza muda wako bure katika kufikiria mambo ya wokovu.
Atari uko uriko uratakaza umwanya Uri kuriyumvira iby'agakiza.
Unapoteza muda.
Uri gutakaza umwanya.
Kumbe badilika.
Rero hinduka.
Mwambie Kristo, mwambie Yesu, Bwana, niko tayari kuwa bibi harusi, niongoze.
Mubarire Yesu Kristo. Mubarire Yesu. Yesu, nditeguye kuba umugeni, Ndongora.
Siko tayari kuwa na mume mwingine.
Siniteguye kugira undi mugabo.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Acha nikufahamishe, uelewe zaidi.
Reka ndakumenyeshe, utahure gusumba.
Nataka uelewe.
Shaka gutahura.
Alitutoa mbingu tukiwa anatuhitaji kuwa bibi harusi wake mzuri.
Yadukuye mu ijuru akeneye yuko tuba abageni.
Baada ya kuweza kutoka tumboni,
Amaze kuva mu nda,
tukatawaliwa na mwingine.
none tukaganzwa n'uwundi.
Ibilisi akatutawala, akatuongoza alivyotaka,
Satani akatuganza, akaturongora uko yishakiye, agakora ivyo yishakiye.
akafanya aliyoyataka. Lakini muda ambapo tulimrudia Kristo,
Mugabo ariko igihe twagarutse kwa Yesu Kristo,
Kristo alivyoangalia akasema no, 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 no. Hao walikuwa wangu, mbona wamekwenda huku?
Yesu amaze kubyiteza ati oh, aba barabanje none kuba bari bagiye hariya.
Akalipa bei,
Noneho atanga ikiguzi, atanga ikiguzi,
akatoa thamani, thamani ya damu yake,
ikiguzi biciye mu maraso yiwe, amaraso yiwe afise ubushobozi, noneho aratugura, noneho tuba ubutunzi bwiwe,
thamani ya damu yake yenye mamlaka, akatununua, tukawa mali yake, tukawa mali yake.
tuba ubutunzi bwiwe.
Mwanamke yeyote mwenye kuwa na wivu na mume hafai, lakini mwanaume mwenye hana wivu na mke wake hafai.
Umugore wese, umugore wese afise ifuhe ry'umugabo ntabereye.
Mwanaume yeyote mwenye hana wivu na mke wake hafai.
N'umugabo adafitiye ifuhe umugore wiwe ntabereye.
Wivu wa Bwana eti ndio ulimla kwa ajili ya kutaka kutununua sisi.
Ifuhe, ifuhe ry'Uhoraho niyo ryatumye ashaka kutugura.
Haleluya. Kwa hiyo wewe ni mali ya Kristo.
Kubw'ivyo wewe uri ubutunzi bwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo hauko mali yako wewe mwenyewe.
Kubw'ivyo ntabwo ari ubutunzi bw'iwawe.
Bwana Yesu akubariki kwenye ibada ya kwanza. Pokea hilo.
Yesu aguhezagire muri aya miga ya mbere, akira ibyo.
Amen.
Amen.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka